Tusimame pamoja kwa heshima zenu kulisoma neno la Mungu. Luka sura 1:37 katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nizungumzie nanyi, muna neema kubwa. Amen. Ni Pastor Mwamba Nguli ndiyo jina yangu. Niliwaambia mbele kwamba mzazi yangu ndiyo huu ambaye ni mchungaji, kwa hivi mimi ni ndugu yenu. Amina. Tumesoma maandiko matakatifu. Nilikuwa najiswali na kujiuliza hapa ndasema jambo gani? Maana waimbaji wamehubiri tosha, waimbaji wameimba. Ingetupendeza sote basi tusimame na mchungaji apane baraka, kwa sababu mafundisho yametosha. Amina. Kule kwetu tuko Marekani, hauwezi pata huu muda wote, hauwezi. Saa moja ndani ya kanisa kila kitu kitakuwa kimemalizika na tunatoka nje. Maana hii kanisa wanaweza kuitumia watu 5 kwa siku moja. Kama tulishatoka zamani na wengine wanaingia kukodesha. Unaona? Sasa muko na neema ya kipekee, muko nafasi ya kuabudu na kuomba. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa nakaa hapa nilikuwa nimetayarisha maandiko, lakini imebadilika. Sasa nimehisi kitu kimekuwa kizito, niwapatie USHUHUDA. Tuchapie Bwana Yesu makofi. Mwaka 87 nilikuwa katika hali ya kuomba na nikiwa pamoja na wengine wale wenyewe wanapenda maombi ya usiku. Tulikuwa katika makesha ya usiku. Mama moja akatokea, akakuya, akanigusa, akanambia, sikiza hivi asema Bwana. Nikasikiliza. Akanambia, nimekuona Mungu amekuinua na nikuona umesimama kwenye gari yako nyeupe. Nikasema sasa huyu mama ameharibu. Sasa nasema gari, hata kinga hii ya kutembelea sina, na ile shati nilikuwa navaa nilikuwa nimejiazima ndani ya usiku. Nikasema hata ngejua kama hii shati ninavaa ni ya kujiazima. Akakimbia kaenda kula, karudia. Sasa kaniambia kwa masikio, sasa unasema hii shati yenyewe umevaa ni ya kujiazima, Mungu alichokizungumza atakitimiza. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze na mtu mwenye na ahadi. Wewe ambaye una ahadi, Mungu amekuzungumzia, simama kwenye lango, usitingizike. Alichokizungumza Mungu, hata nikamchukua kama huyu mtu amechanganyikiwa, lakini alipokuya kunaambia kwa masikio, hata hivi umesema umedharau hii maneno na unanipinga, lakini hatunasema hii shati yenye umevaa ni ya kujiazima. Mungu yeye hajashindwa, alichokuzungumzia atakitimiza. Haleluya! Ilikuwa 86, mwaka 16, nilikuwa niko na watoto mbili, nikachunga ahadi. Sikujua kama kutatokea mavita na kadhalika. Acha niwaambie, kuna majaribu yenyewe yanakuja ili msuku.
Katikati yetu nilisikia kuna wengine walisema ni wakimbizi. Mungu ana makusudi juu ya kukuleta hapa Goma. Huenda hangeleta hii mchafuko, hungekanyanga Goma. Amina. Ngoja niwaambie, miaka ilipita kukakuya machafuko makubwa, ilifikia kiwango mtu ambaye anazungumza lugha ya kwetu Kinyabwisha hawezi pita Sake. Wenyewe wanajua ile ni wanani, hawezi pita Sake. Njia yetu ilikuwa ni kwenda kuzunguka kupita njia ya Tongo, alafu naenda Mweso. Nilipofika kule sehemu za Mulindi, wakarani ya nyumba bakasema hapa kulikuya Nterahamwe. Kama wangesema wewe ni Nterahamwe hauweze kuishi. Bakanibeba ku camp, kumbe kulikuwa kapiteni sikumjua, akaambia waskari mbili sewende babebe banibebe kwenda kuniosha. Unajua ile siku nilikuwa naenda Nairobi, niko nakuja hapa sasa, njia ya kupita Sake haiko, napitia huku, niko na vitu yangu. Wakanitosha ndani ya nyumba, wakanibeba, wakanipa waaskari mbili, ase waende kunisukura. Sasa mimi nilifikiri wanaenda kunitia kwa maji, kumbe ile kukusukura ni kwenda kukuua. Wakanibeba wakanifikia, nilikutana kuko maiti tano, na kulikuwa msichana mwenyewe bado angali banisha buua angali nafanya fanya hivi. Sasa huyu mmoja mimi nilimwambia mimi niko pasteur na mimi natoka Nairobi, kila kitu ningesema kingekuwa mubaya. Basi aka wanafanya bunduki wana chak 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 chak, Moya kanisikilia uma. Sasa pasteur, omba maombi ya mwisho. Nikasema kumbe mimi nakuja kufa. Siku zile masimu hazikukua. Basi nikapiga magoti, nikapiga magoti hivi, nikainua mikono juu, nikamwambia Mungu, asante kwa sababu imekupendeza maisha yangu aishie kwa huu mlima, ijapokuwa kulikuwa ahadi ya pili, utasamea askari ambayo wanataka kuniuya bure. Nikangojea risasi, ilikuwa saa 8 ya usiku. Huyu nikasikiliza kama itapitia hapa kama hapa kama wapi, mimi nangojea. Huyu akamwambia huyu sasa mpige masasi. Na huyu akamwambia wewe ndio mpige masasi. Wakabishana, dakika 5 zikapita. Sasa huyu mwingine akapatia mwingine oda, akamwambia wewe uende mwambia captain mwenyewe akuja mpige masasi. Kukiskari haikuwake, baki kupatia oda ni oda. Lakini Mungu akazuia hii bunduki mbili. Baadaye huyu akatoka kaenda akamwambia captain, kuja we mwenyewe uwe pasteur. Jina ya Interahamwe imebadilika, sasa nimekuwa pasteur. Bwana asifiwe. Huyo kazungu akakuwa na nguvu na hatari, kwa nasema nyinyi wajinga mumekataa. Akakuja sasa fika kutakika 5 kumetre 5 na iko na bunduki ile kidogo, akasimama akaniambia, sasa pastor, hao wajinga wamekataa kukua. Nikasema ndio captain, kwa sababu nilikuwa nishajua ni captain. Sasa kama wamekataa kukua, simama na ujiendee. Bwana asifiwe. Ndipo nakwambia, ninakuja nazungumza na mtu yule ambaye ana ahadi, na nikatoka nikatembea, mimi huyu niko nazungumza na nyinyi. Bwana asifiwe. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yale Mungu amekuzungumzia, haijalishi miaka inaenda, haijalishi muda umeona umekwisha, bakia kwenye lango.
Yeye iko anakuja kuyatimiza, hakuwa na deni na mtu. Bwana sifiwe. Sasa mimi kama mwamba, mchungaji ananijua mimi singeweza, nilikuwa na watoto 9 wenye hawasomi. Acha niwaambie, hata kama ningeuzisha watoto 5 nipate visa, nipate tiketi ya kulipa ndege, hata shamba yote ya kwetu ningeuzisha, haingewezekana. Mungu huleta tatizo ili atatue wengine. Oh, haleluya! Mungu akatimiza aliyokusudia. Kama ule mama aliniambia mu 87, nikaona mwamba, nimepokelewa, nimekubalika bila kulipa dola, bila kulipa ndururu, nikakubalika na mimi nikaingia ndani ya ndege. Family yetu hata mmoja, tulikuwa tunaona ndege kwa mbali, tunasema ndio hiyo ndio, tukaigusa na mkono, kaingia ndege. Nikapanda ndege nikaenda Marekani. Mwamba wa mweso, nikaona nimeingia ndani ya nyumba ya chumba 9, mtoto wa mfalme. Oh, haleluya! Ni jambo gani linashindikana kwa Mungu? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mimi mwenye sikusoma, mimi ambayo hakuna hesabu niliyoifanya ili nikubalike. Mungu tu akisema inakuwa, akiamuru inatendeka, kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Oh, haleluya! Ngoja nikwambie, nilipoingia Marekani nilikutana, kuna wenyewe walinitangulia. Kulikuwa mshirika wangu ni mama moja, tulikuwa tunaita Mama Merveille. Aliposikia mwamba amekuja Marekani, alikuja kunitafuta, akaniletea kontaki ya gari. Bwana sifiwe. Kanipatia gari Honda Pilot mpya ya donc, ile wakati tulikuwa mu 2012 mimi naingia Marekani, akanipatia ya ile mwaka ya 2011 gari mpya ya mweupe kama vile ule mama alizungumza. Nikakumbuka, nikashuhudia, sikulala kwenye kitanda. Nilipofika ndani ya nyumba kubwa, muko chumba 9, kuko salle de conference, kuko fasi kubwa. Nikamwambia watoto yote na mama, hii vitanda wametandika, kusikuwe na mmoja wa kulala kwenye kitanda, mkuje tulale chini, Mungu mwenyewe alale kwenye kitanda hiki. Oh, haleluya! Bwana sifiwe. Hili USHUHUDA ninawapatia, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Niatia mama moyo, haijalishi chakula kimekwisha ndani ya nyumba, haijalishi mafuta hayako, haijalishi watu wanakudharau, wakati Mungu atakutokea watu watakupatia njia. Oh, haleluya! Niko nazungumzia juu ya muda. Haleluya! Muda ndio vile Mungu amenipatia neno niwaambie. Muda, haleluya. Kule kwetu Marekani tunatumika na muda. Muda. Wakati hii maandiko nimeipata, nimezungumza juu ya muda. Huyu Augusto wakati amevuviwa na Roho, kasema kila mtu aende katika mji wake wa kuzaliwa ili aandikwe. Nilikuwa najiswali ingemfalia nini kama mtu, lakini lazima unabii utimilike. Bwana asifiwe. Wewe ambaye unakuwa na uko na ahadi ya Mungu, wamekuzungumzia uko na unabii, usivunjike moyo, usikate tamaa. Saa zingine kuna wengine wanakuwa na ahadi ya uongo, unachunga ahadi, mchungaji ndiyo ule Alikuwa mwembamba zamani, hamuweze kuelewa. Hapa tulikuwa tunapita mumiwa kuingia, tuko tunaenda kwake, watu wanamchekelea. Ndio hule ninashuhudia, mama alikuwa anabakia huku ndani, hapa kote hakuna mtu, iko shamba. Kulikuwa na nyama zile wanaita mpelele, zilikuwa zinapita hapa, lakini wakati wa Mungu ikienea, nani anaweza kujua kama hapa kunaweza kuwa hivyo? Mjichapie makofi kwa sababu Mungu anawakumbuka. Ngoja nikwambie, hakika ninazungumza makuu ya Mungu. Nilikuwa na watoto 9 hawasomi, hata kupata lipapa ya mtoto akitoka nje na kuya se lipapa limba katika papa, huyo anakuya se buku haipo, mwingine se buku balisha iiba. Mimi naangalia yulu, mimi nashindwa nifanye nini? Lakini Mungu kama vile aishivyo. Sasa watoto wangu wote wamemaliza shule, niko na wadokteri 3, sasa niko na engineer na wengine. Sasa nimeoa, sasa kijana yangu ameoa mzungu, nami niko mwanaume huko. Oh, haleluya! Lakini siweze kushuhudia huyu Mungu wangu. Ninakutia moyo, ninakutia moyo, simama kwenye damu. Haleluya! Muda ulipofika, Yakobo akatoka kwa Labani. Bwana sifiwe. Muda ulipofika, Wayahudi walitaka kuuliwa. Ukisoma Esteri sura 4 itakuonesha wakakombolewa. Haleluya! Zungumzia mwenzako, chunga muda. Oh, haleluya! Muda wako ukunakuja na unakimbia haraka. Kitabu cha Habakuki sura 2 anasema uyaandike maono, uyafanye kuwa wazi kwenye vibao na nukta kubwa kubwa, ili asomaye afahamu. Bwana sifiwe. Anasema maandiko haya ni kwa muda, anasema yanafanya haraka na hayatasema uongo, ijapokuwa amekawia, utapasoma. Anasema kukuja itakuja. Bwana sifiwe. Ninazungumza na mtu mwenye iko na ahadi. Unaambie Bwana, ninangojea muda. Angalia kila mtu saha yake, kila mtu angalie saha yake. Bwana anaenda kutimiza hiyo kusudia. Kama Mungu analeta mabadiliko kwa hekima, anamuinua mchungaji ambaye alidharauliwa, watu wana nyinyi hamuweze kujua, huenda mmekuja sasa hivi, lakini mkimuona amepitia hali nzito, amepitia hali kubwa, lakini amevumilia na Mungu ametimiza aliyokusudia. Bwana sifiwe. Hii ninayaambia, niko na mengi ya kuzungumza. Oh, haleluya! Mimi singeweza kujenga, mimi singeweza kufanya hiki na kile. Sasa mtoto wa Mungu, ninapanda ndege sasa. Mimi ni Mmarekani, nimepewa uraia, siweze kuomba visa. Ndio maana niliwaalika, mko na kaka yenu na ndugu yenu, ukitaka kuja Marekani karibu. Bwana sifiwe. Mimi nasema kama Mungu amekusaidia una passport, unitafute kuja Marekani na Mungu atakubariki. Yale aliyonitendea na watakutendea. Kitu kubwa tu, dumu kwenye mlango. Unajua ahadi zikikawia watu wengine wanaanguka, lakini kama tena zimekuja zinaweza kuamsha wengine. Mungu akusaidie usimame kwenye mlango na ungojee. Bwana Mungu awabariki. Ilikuwa ni USHUHUDA Mungu amenipatia niwapatie.
Niko na mambo mengi ya kuzungumza, ukiniona utashangaa. Nami nilikuwa kembamba kembamba, wengine wananijua hapa. Mke wangu alikuwa na kilo 43, sasa iko na kilo 102. Hii ninawaambia ukweli sababu Mungu ametubadilisha na Mungu ametusaidia kusimama ndani ya neno. Sitaki kujivuna, ninafurahia wokovu kwa sababu nimedumu ndani ya neno la Mungu. Haleluya! Basi nimemaliza, ilikuwa ni USHUHUDA ya kukwambia muda wako ukifika, hakuna kitu kitazuia, milango itajifungua. Oh, haleluya! Mlango yenyewe itakufungukia na watu wakutokea ndani ya njia. Biblia inatuambia, nikimalizia ndani ya kitabu cha Marko sura 2, ukisoma pale Biblia inasema hivi, sura 2, soma pale alafu nimalize. Marko sura 2. Oh, haleluya! Soma mstari ya 2 na ya 3 hapo tu. Nataka nikwambie, mwambie mwenzako rafiki yako ni nani? Mwambie na rafiki, unaweza kuwa na rafiki ukishageuka mgongo tu anakushota kinywa, anakuzungumza, anakutosha muwepo. Lakini huyu ndugu kabla yeye agonjwa alikuwa na marafiki. Bwana asifiwe. Oh, haleluya! Oh, marafiki wakasikia habari ya kwamba Yesu amekuja Kapernaum, kulikuwa mtu amegonjwa, lakini alikuwa ametafuta marafiki. Mimi na wewe ninataka tuwe na rafiki ndani ya hii mwezi, ndani ya huu mwaka. Usimalize huu mwaka na bado hujakuwa na rafiki. Oh, haleluya! Wakakuja wakamleta, wakaenda ndani ya pori, wakakata miti, wakatengeneza kipoi, angalia kazi kubwa, wakamuleta. Lakini bahati mbaya wakakuta mlango imejaa, hata fasi ya kupita hakuna. Kazi pili, wakaenda ndani ya pori tena, wakakata miti ya kutengeneza ngazi. Nafikiri walimuuliza mwenye nyumba, walimwomba, unaweza turuhusu tubomole nyumba? Mchungaji tukubali babomole hii nyumba? Walizungumza kwamba hii nyumba baada ya kuibomoa kisha pona, tulikuwa 4 tutakuwa 5. Haleluya! Kuna vitabu vitano teule. Bwana asifiwe. Wakaingia wakabomoa dari, maandiko yanasema wakaiteremsha ile dari, ile kitanda. Yesu alipoona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, akamwambia mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Oh, haleluya! Ina maana huyu mtu ilikuwa ni dhambi zimempoza. Amina. Wale Wayahudi na wale waandishi na Mafarisayo wakasema, kwani huyu mtu ni mtu gani anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu? Yesu akasema, ni vile mnasema, chepesi ni kipi? Ni kumwambia mtu dhambi zake zimesamehewa, ili mjue kwamba mwana wa Adamu ana uweza. Haleluya! Akanenea yule mtu, simama na uchukue godoro lako uende. Bwana asifiwe. Ulifikiri alirudia kupita kule yule? Mimi nauliza, uliza mwenzako alipita wapi? Oh, haleluya! Watu walimtokea munjia, atakapokutokea watu watakuachia njia. Tusimame kwa miguu yetu, tunataka kuomba. Bwana asifiwe. Na kuyatimiza aliyokusudia. Tunataka tuweke mikono yetu ya mahitaji na tumwambie Bwana. Ninataka nialike mchungaji kuja kuomba juu ya watumishi wa Mungu. Karibu na Bwana kubariki mchungaji.
Katika ile hali, ni kitu gani kimetutenganisha na Mungu kwa juma hii na hata kwa asubuhi ya leo? Shitaki dhambi mbele za Mungu ili ahadi zako zipate kukurudia. Tunasimama mbele zako kama viumbe vyako ulivyoviumba kwa sura yako, lakini tumekudhihaki na makosa tuliyozifanya kinyume na mapenzi yako, na majina yetu yapate kukubaliwa mbele zako.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Asante.
Umetukubali mfalme wa Mungu. Katika maisha tumepata, umenena na watumishi wako, kila mmoja anayesimama ana ahadi kutoka kwako,
Yes.
na neno lako linatuambia tuchunge muda, utupe kusubiri tukiwa na hamu ya kutimiza ahadi zetu. Bwana, uko mwema, uko mwaminifu.
Oh, hallelujah.
Umependezwa siku ya leo neno lako lishuke kwetu, lituambie kuhusu kuchunga muda. Mungu tunayemwita anatuitikia. Mungu tunayemwomba anatupa kile tunachokuomba. Mungu tunayebishi kwenye mlango tunafunguliwa. Kanisa lako, watoto wako wenye kuwa na imani ya kuchunga ahadi zao, siku moja zipate kutimilika, hata utukufu upate kukurudia.
Hallelujah.
Tunakuona kumupa yale ya kuonya kanisa lako na hata kutoa USHUHUDA ili wengi tupate kukumbuka na kukuamini mara. Asante kwa kuwa umesikia Baba, na asante kwa kuwa utatenda. Yote ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.